Naam, unapoisikia sauti hii basi jua ni ule wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Sport ya Talent Online TV. Asante kwa wale wote ambao tayari msha subscribe, lakini pia na kutana notification. Lengo tu ni kuhakikisha kwamba taarifa zetu zote unakuwa unazipata bwana. Kama ilivyokuwa ada au kawaida yetu kukusogezea habari za michezo mbalimbali zinazojiri kunako viwanja vya michezo vya kitaifa, hali kadhalika vinavyo vile kunako vile vya kimataifa. Basi tunaambiwa usajili mpya Simba utata. Kwa nini ni utata? Hebu tutazame habari hii kwa undani zaidi. Lakini pia Instagram account yetu nikukumbushe kule ni Talent Online TV kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki, pia zile za masaa zinazo trend kupitia social media mbalimbali. Basi tunahakikisha kwamba tunakusogezea. Basi ni kwamba uamuzi wa CAF kuruhusu Simba na Namungo kusajili wachezaji 40 badala ya 30 umewashtua vigogo wa shirikisho la soka Tanzania TFF ambao wamelazimika kukutana na faragha. Lakini CAF imeruhusu klabu zote zinazoshiriki mashindano yake msimu huu kusajili wachezaji 40 badala ya 30 kama ilivyokuwa mwanzo, licha ya kwamba uamuzi huo unakinzana na kanuni za ligi ya Tanzania bara. CAF ilitangaza uamuzi huo Jumatano wiki hii ikiwa ni kati ya hatua za kuhakikisha klabu hazikosi idadi ya kutosha wachezaji wanaohitajika kwa mechi katika kipindi hicho ambacho dunia inakabiliwa na janga la corona. Nukuu ni kwamba kamati ya dharura ya CAF imeruhusu timu zinazoshiriki mashindano ya CAF kuwa na idadi ya kutosha wachezaji kushiriki katika mechi na imeamua kutumia pendekezo la kamati ya maandalizi ya AFCON kwa maamuzi yafuatayo. Kwa mashindano ambayo kanuni imeweka ukomo wa idadi ya wachezaji kama vile yale ya klabu ya kuwania kombe, kuongeza idadi ya wachezaji 10. Kwa mfano, kama kanuni imeweka ukomo wa idadi kuwa ni wachezaji 30, namba itaongezeka kufikia 40. Kwa mashindano ambayo yanaruhusu kufanya marekebisho ya idadi kutoka mechi moja hadi nyingine, kama vile yale ya kufuzu, chama kinaweza kusafirisha bila kikomo idadi ya wachezaji ambayo itawaruhusu kuziba nafasi za wale watakaobainika kuwa na virusi vya corona. Hiyo ndo taarifa ambayo ilitolewa na CAF. Lakini kwa mujibu wa kanuni za mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika na kombe la shirikisho Afrika, ili mchezaji aruhusiwe kucheza mashindano yao ama hayo, anatakiwa awe na leseni ya kushiriki ligi ya ndani na katika nchi ambayo klabu husika inatoka. Mchezaji anayefuzu kucheza katika ligi ya mabingwa, nukuu, mchezaji anayefuzu kucheza katika ligi ya mabingwa Afrika anapaswa kuwa na leseni iliyotolewa na shirikisho na au chama cha soka cha nchini husika. Amiliki leseni ya CAF, awe amefuzu kushiriki ligi ya ndani ya nchi husika na awe anaishi katika nchi ambayo klabu anayoichezea ipo, inafafanua ibara ya pili ya kanuni ya 5 ya mashindano hayo. Lakini hata hivyo, ikiwa Simba na Namungo zitaamua kusajili zaidi ya wachezaji 30, kama 10 wa zaidi watajiunga nazo kutoka timu nyingine, huenda kuwa na pia kukawa na ugumu katika kupewa leseni za ndani ambazo ni kigezo kimojawapo cha kufuzu kucheza mashindano ya klabu ya Afrika, kwani kanuni za ligi kuu Tanzania bara hazitoi mwanya huo kwa usajili zaidi ya wachezaji 30. Nukuu, katika dirisha dogo lolote la usajili, klabu iliyoruhusiwa kusajili mchezaji ni ile ambayo haijatimiza idadi ya mwisho ya wachezaji 30 au ambayo imehamisha wachezaji kwenda klabu nyingine ya ndani au ya nje ya nchi au iliyositisha kumalizika mkataba wa mchezaji. Inafafanua kanuni ya 63 ibara ya 11.
Lakini kama haitoshi, kanuni za ligi kuu zimeweka ukomo wachezaji wa kigeni wanaopaswa kusajiliwa na kupewa leseni kwa kila klabu kutozidi 10, jambo ambalo litainyima fursa Simba ambayo hadi sasa imetimiza idadi hiyo. Mkurugenzi wa idara ya habari na masoko ya TFF Boniface Wambura alisema kutokana na muongozo huo wa CAF, kamati ya sheria na hadhi ya shirikisho hilo itakutana ili ione mwafaka wa kuzisaidia Simba na Namungo. Nukuu, anasema siku zote kanuni inapotoka katika chombo cha juu inakuwa superior, ama inakuwa superior ya ina nguvu zaidi ya kanuni za chombo cha chini. Hivyo kama mwongozo huo wa CAF, kamati ya sheria na hadhi itakutana kuona ni kwa namna gani kanuni hiyo ya CAF inaliangalia na inaingilia na kanuni zetu. Hata hivyo ifahamike kuwa kuna leseni ambazo zinatolewa kwa wachezaji wa vikosi vya vijana vya timu ambazo zinawafanya wafuzu kushiriki mashindano ya Klabu Afrika, alisema Wambura. Ikiwa wawakilishi hawa wa Tanzania watabanwa na kanuni za ligi ya ndani, Simba ndio wanaweza kuathirika zaidi kutokana na mahitaji walionayo na aina ya wachezaji wanaopaswa kuwanasa ili kutatua udhaifu wao. Kwa namna Simba ilivyocheza msimu huu, timu hiyo inaonekana kuhitaji kuimarisha nafasi ya beki wakati kwa kusajili angalau beki mmoja wakati wa kimataifa pamoja na kiungo mkabaji ambao kiuhalisia wanapaswa kuwa na wakigeni wenye daraja la kuhimili, wenye daraja la kuhimili mahitaji ya mashindano hayo. Kaimu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Salim Abdallah Try Again hivyo alisema, sisi kwa sasa hatuwezi kusema wala kuamua lolote hadi pale TFF itakapotupa mwongozo wa nini cha kufanya. Wakishatupa maelekezo tutakaa chini kuona tufanyeje. Try Again aliongezea kwamba watalazimika kukutana na Sven kwa haraka kuangalia kama kuna ulazima wa kusajili mastaa wengine wa kigeni kwa ajili ya kushiriki ama ushiriki wao kwenye ligi ya mabingwa Afrika ambao wataiwakilisha Tanzania. Ishu ya Mukoko na aliweza kufunguka ni kwamba Simba wamekuwa wakiwarusha roho Yanga kwenye mitandao ya kijamii kwamba wanamchukua star wao Mukoko Tonombe, ingawa hakuna yoyote aliyethubutu kujitokeza hadharani na kufafanua sakata la mchezaji huyo mwenye mkataba wa miaka miwili na Yanga. Makamu mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya Yanga Hersi Said amesisitiza kwamba Mukoko ni mali ya Yanga kwa miaka minne miwili ijayo, kwa vile amesaini mkataba huo hivi karibuni mbele ya viongozi wa timu yake ya zamani ya AS Vita. Kupitia Mwanaspoti na Talent Online TV tulijaribu kwamba ni kwamba tulijaribu kufuatilia na kwamba Mukoko kama ilivyo mwenzie Tuisila Kisinda waliweza kushinda zaidi ya milioni 300. Meneja wa Mukoko Nestro Mutuale aliweza kupiga story na kusema kuwa kama Simba wanamtaka Mukoko wazungumze na Yanga, lakini mmoja wa viongozi wa juu wa Simba alicheka na kusisitiza kwamba ni mambo ya mitandao, wao hawana ishu na Mukoko. Bwana, namna hiyo. Hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Asante kwa wale wote ambao tayari msha subscribe, lakini pia nakutana na notification kama ndo mara ya kwanza kabisa unaonekana unapata nafasi ya kupitia channel yetu, gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe. Unaweza pia kutana na notification kama bado, basi ni vyema zaidi ukafanya hivyo, kwani tunahakikisha kwamba tunakusogezea habari za michezo na burudani mbalimbali masaa 24 siku 7 za wiki. Basi nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu.